Hela ya mawakili wao. Hawa watu wanatumia redio ya mtu vibaya. Wameinyanyasa Yanga, umekataliwa ukatibu kwa sababu huna qualification. Umenyang'anywa mauaji na wachezaji, huna sifa. Usitumie fimbo hiyo kuipiga kila siku Yanga. Hapo nataka tukae kimya. Wenyewe kuambia uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo na maana Yanga haina jema. Mimi nimezungumza na viongozi wake. Nimwambia mimi namaliza leo press, ndio nishamaliza, sina tena nongwa, lakini wafundishe na nini vijana, msitafute magomvi na watu ambao hamna sababu nao. Msitumie uandishi wenu, msitumie platform zenu kudhulumu wengine. Unakaa kwenye redio unampiga mtu hana nafasi ya kujibu. Unakaa kwenye redio unamwita mtu mtu wa hovyo, mtu alafu unatoa sababu ya kutaka kunigombanisha na watu wengine. Unatafuta mob support ya upuuzi uliofanya kama huu wa mwaka mzima. Mimi sio binadamu, mimi sipaswi kujibu. Wewe unadhani utamdhalilisha mwenzio kila siku bila kujibiwa? Yaani wewe mwaka mzima mwenzio ananyamaza tu. Na kama mlikuwa mnasoma zile comments, ingieni mtaona watu wanawauliza, wewe bwana kakukosea nini? Mbona kila siku ni huyo huyo tu? Huna story nyingine? Kwa hiyo nataka mimi nikae kimya hivi. Najua nini? Walishatengeneza dhana mbaya, labda anatuogopa. Mimi nimezaliwa hapa, kutoka hapa mpaka nilipozaliwa kwa Dr. Khan Hospital hapa. Birth certificate yangu imetoka hapo mpaka kwetu Kariakoo, hadi ni viwanja 6, 10 vya mpira. Sitambii kuzaliwa Dar es Salaam, of course nimezaliwa Dar es Salaam na hapa ni New York. Lakini na kuonyesha kwamba elfu nimuogope shekhe, dawa zaje mimi kumuogopa? Urunga si Urunga, nani Urunga si Urunga nawezaje? Anasema hana nyombe au ana juzi kaniposti, ananitania, anaweka dhihaka. We shekhe, kijana mdogo ndio kwanza unaanza maisha, mtu wenyewe unaomba Mungu, Riski yenyewe ndio kwanza unaitafuta, bado uko ajira hujapewa. Tuna taarifa zote sisi. Unaenda kumtukana mtu ambaye kakuacha maili milioni, ndugu yangu, ya nini? Tafuta, hujui kesho yako itakuwaje. Kwa mimi naweza nikawa bosi wako na uwezo wa kuajiri bila wasiwasi wote. Sasa mimi naanzisha redio yangu kesho kutwa. Sasa nitachagua. Sasa kama nikivutika na wewe sina kuchukua. Naanzisha redio, labda niwape hiyo inti. Muda si mrefu ujao. Yangu. Sasa nitakuchukua nawe banjo kanjo hapo ombe Mungu. Lakini wewe ushaanza kunitukana kila siku. Halafu siku kama huyo ndo hata kumuona sura yake sijawahi. Ya Rabbi stara. Lakini akiamka asubuhi Haji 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 Haji. Hey, watu sasa mimi juzi jamaa ananitumia, nasoma zile comments, sema wananchi kiboko. Mimi ndo maana washabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe uliambia Bugatti wewe endelea na kazi nyingine ya Yanga Afrika. Hawa tuachie sisi. Na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, anatugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi Said wewe? Technicians. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu wewe mmoja alitetea, unajua nani ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatutukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa hawapo. Peni ile inakuwa yenu nyie tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto. Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa kidogo walikuwa wanatuchapa, lakini unachapa kidogo, unapuuza kidogo, unasifia kidogo, ndio uandishi. Unakosoa wewe kila posti kila siku, every day ni Yanga mbaya, Haji mbaya, Hersi mbaya, every day GSM mbaya. Alafu unasema aje anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigaje? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unawasifia. Oscar haipigi.
Kitenge hatupigi, unapiga kuna siku unasifia. Wale si kina Gift Macha hawatupigi, watupiga kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu, yani ni timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Naweza nikawa bwege kweli Haji, mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mjini niwe bwege. Sasa sio hivyo, mimi nanyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, wanatafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia la B, niwawaie. Natukana watu hapo, nataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nyinyi mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, ni mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapo akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapo. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Mimi shehe natafuta huruma, mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Ni wewe mwenyewe mtoka zaidi ya mara 100, nimpungukiwa nini? Sana sana fedha inaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Haya matusi yote mmenitukana, leo linakuja benki hili, mara linakuja kampuni hili, watu wanaangalia nani ambaye anatiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research. Watu wao wa marketing wanafanya research. Tuna product hii tunataka iende. Nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Huna kampuni serious inaweza ikaja kufanya endorsement na wewe, sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu. Sikuja hapa lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyie wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoleeni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa kehuni tu. Hiyo la kwanza kwa heshima. Hii ni klabu ya watu, ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Kimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msolo wananishangaa, huyu aje hapa sasa nafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo asema Haji, huwezi kukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alivyokuwa kule kwa fanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyinyi. Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans.
Mimi nina blood na Yanga. Sitaki wanasema nawaaminisha. Niwaaminishe wao waone kazi yangu. Kwa hiyo wewe Njoruba si Nyoruma, na jina yake gumu jina kama mpaka uweke gololi hapa. Nani? Gwaluma si Gwaluma. Wewe rafiki yangu wewe. Shekhe. Shekhe. Yaani wewe uwe na Yanga eti Yanga wenyewe wewe Yanga gani zaidi? Yaani kuna Yanga kuliko mie. Mie ambaye nimezaliwa mita 10 tu kutoka jengo la Yanga. Mie ambaye baba zangu wametumikia kwa hali na mali klabu ile. Wote watatu. Mie ambaye babu zangu ni waasisi wa ile klabu. Wewe uliotoka Jegejogo huko uwe Yanga kuliko mie. Swahili wewe shekhe, wacha kazi hizi. Sasa roho imewauma na wanatapatapa na wanahangaika, wana haso. Ubingwa tumechukua, watasema nini? Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena na niwapongeze sana wachezaji wetu. Leo nilikuwa na lazima nijibu. Mimi sikai na kitu hapo. Nilikifuga kwa muda mrefu. Leo ilikuwa azma yangu kuwajibu. Na nimemaliza kuwajibu na ninyi nawashukuru tena wanahabari. Nimetumia almost 1 hour. Ingawa nilipanga niongee kwa 2 hours. Lakini furaha jana ilinikausha sauti na mnazo content za kutosha hapa. Niwaambie sasa ratiba yetu. Timu itaanza training kesho. Tutacheza mechi inayofuata na Poli. Bana, huyu nani? Kwani huu mkutano wa nani? Mnamtoa mtu katika reli ya kuongea ndugu zangu. Nianze hili la tatu. Ni kweli tunao demand na tunapokea maoni mengi kuhusu next season. Wananchi, wanachama wa Yanga, washabiki wetu, hata nyinyi waandishi, tunapokea maoni yenu kuhusu usajili ujao, namna ya kuwahi muda wa dirisha, lakini na kupata wachezaji watakaokiongezea ubora kikosi chetu cha sasa. Yote hayo tumeyazingatia. Amani, kina Amani. Amani yupo? Hayupo. Tutaelekeza vijana wetu hapa waachie mchezaji mmoja leo hii. Tulikuwa jana tumwachie jioni, lakini alichelewa kufika na ile furaha ya ubingwa tukasema tu delay, lakini tutaachia leo mchezaji mmoja ambaye ataungana na waliokuwepo hawa. Haya ni maboresho yaliyotokana na mawazo na mapendekezo ya coaches wetu. Kwa hiyo tutaboresha timu yetu, hatutafumua kikosi. Nilirudia juzi na nimesema mahali pengi idadi ya wachezaji na nishasema nchi ambazo tunatarajia watatoka. Hatutapanua, sorry, hatutalivunja benchi letu la ufundi. Profesa Nabi na wenzie wataendelea kukaa pale. Tutapata pre-season nzuri ambayo hajawahi kuipata before, yenye ubora, lakini tutawahi kila jambo ambalo TFF, bodi ya ligi, CAF na regulations za FIFA standard zao tutazitimiza. Tutatumia changamoto tutatumia mapungufu ya mwaka jana kama changamoto ambazo lazima tukazitatue, na tutakwenda kwa malengo. La kwanza, sababu hapo wengi mnalaumu laumu, mnasema bwana, unajua hamkufanya vizuri kimataifa. Lengo la Yanga ile return of champion ilikuwa ni kushinda ubingwa jamani wa ligi kuu tayari, eh? Pigia tiki tayari. Na kalamu hapo na karatasi? Hamna kalamu hapo. Shamaliza. Tunaifunga hii slogan baada ya mechi yetu ya tarehe 2. Tushashinda ngao jamii, tushashinda ubingwa wa ligi kuu. Una return wapi tena? Chachukua na kikombe chako cha FA. Shamaliza shughuli, eh? Si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa msimu ujao tunaweza tukawa na malengo makubwa zaidi ya hayo.
Sijui kwa nini huwa mnanifiksi katika maneno na watesi wangu wale wale. Hivi nani anaweza kaniambia mimi kuna siku ndio kusema Yanga msimu ujao inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika? Huyu mtu kila kwa mimi naweza nikatamka maneno, mimi mpira najua ndugu yangu kuliko wewe mara 100. Na ujua kuucheza kuliko wewe, na ujua kuuzungumza kuliko wewe, na ujua historia yake kuliko wewe, na asili nao kuliko wewe. Nimekuzidi hela kuliko wewe. Naweza kuzungumza mambo ya kibwege eti mimi nikasema Yanga mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika mwakani. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Mimi sitaki unafiki. Mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Nilichokisema mimi na nakirudia, kwa jinsi transformation proper ya Yanga ilivyofanikiwa na inavyokwenda kufanikiwa, Yanga itakuwa klabu ya kwanza nchi hii kushinda ubingwa wa Afrika. Na shikeni maneno yangu. Kuna siku mnasema mwanamume yule alisema, jamani, mimi najua nilikuwepo huko, najua kilichokuwa kinafanyika na niko hapa naona hakuna transformation zaidi ya Yanga. Na ili ushinde mataji makubwa kama yale, lazima timu yako iwe transformed, well transformed, iwe na mipango ya kisasa ya kweli kweli, sio kuchukua karai baadaye unachimba mtaro wewe mwenyewe, unafyeka kidogo, unachukua muogo unapanda, sema hapa bwana mwakani mimi nataka kujenga uwanja kama Wembley. Weta wewe uongo, uwanja unajengwa kwa buku buku. Na kama mnaongopeana ongopeana, well transformation inakwenda kukamilika na Young Africans. Na kwa maana hiyo tunayo nafasi kubwa ya Yanga kwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Hatuongopeani. Yule Ghalib maskini hata kuongopa hajui. Hatujaja hapa kuongopeana ongopeana, kufanya ujanja ujanja. Swali lako la pili umeuliza kuhusu kakaangu, umeuliza kuhusu na kuhusu Azam. Nadhani nisinyime uhondo ili ni kweli Yanga imeandika barua kujitoa kwenye nani zaidi? Kwani yeye ndo aloandika au sio Yanga ndo aloandika? Yanga ndo aloandika, sio yeye. Yanga ndo ameandika barua na kopi imekwenda kwa wahusika pamoja na wenzetu tunaoshirikiao ambao ndio wamempenyezea hii. Wewe sina akili kuliko wewe. Sina kwambia tumeandika, kwani tunaogopa? Nadhani mimi niko hapa kazi yangu za uongo, tumejitoa. Sababu zipo. Mimi siko hapa kuongopa ongopa wala kucheka na mtu hapa. Yanga imejitoa na sababu zipo. Tutatoa press release sasa hivi kuelezea technicalities ambazo zimefanya Young Africans ijitoe. Tutawaambia sasa tutoe press release, tuiachie kwenu ili unajua ujue masuala technical hususan ya kisheria, hususan yanahusisha biashara za watu, ni lazima asemwe na watu technical wa masuala ya kisheria, otherwise yaandikwe na watu hao hao technical. Mimi niko smart enough, eh? Kwa hiyo siwezi kushiriki Kwa hiyo nimewambia ni kweli tumejitoa, lakini kwa sababu gani? Tutatoa press release, itaandikwa na wanasheria wetu sababu za kujitoa. La kujibu, ngoja nimalize shekhe, wewe sasa tena si umeuliza. Sasa walionyongeza katu kwa Dr. Tulia hapa, ndugu yangu Tulia, basi nimalize. Usiwe na rikaka, wenzako nao wanataka nafasi bibie. Swala la kuhusu Diamond, maoni yake nimeyasoma na mimi nimeyaona, nimetumiwa na nimeingia kwenye Insta story yake. Diamond kama rafiki yangu anajua challenges ambazo mimi nimezipitia kwa kule. Tunaongea muda mrefu na amejizuia kusema kama alivyoandika mwenyewe, amejizuia kusema, lakini anayejua yeye kama alivyoambia anawazidi nyie wote. Sababu ni rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu, kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo wakati mwingine unaandika, tunatamka vile unavyohadithiwa upande wa pili. Na nimeshukuru kwamba hajasema. Mengine haya unamwachia Mwenyezi Mungu.
Malipo yake ndo haya. Leo mimi nimeshinda ubingwa, msemaji wa mabingwa. Simtaka mnicheke, simtaka mnitukane na kunidhalilisha mitandaoni, eh? Mliniandalia mabomu na vibonzo. Mungu ndo upanga nani ampe nani asimpe. Mimi nilihadithiwa kwa sababu sikuwa na akili. Nilivyozaliwa walikuja masharifu wa Yemen wakakamata sikio hili wakaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ile adhana kisikia mtu kaadhiniwa ndo ile ni mja lilostirika na stara. Kwani hata wakati ule walitaka wanicheke walivyonitoa kwao wakajua mimi nitahaha. Nakuja Young Africans wamenipa ufalme ambao sikuwa nao before. Huku mimi ni mfalme, naringa, natamba, naenziwa, napewa thamani, napewa room ya kufanya kazi, naonyesha karma alizonipa Mungu. Walizuia mpaka karma zangu ili tu kwa sababu hadi itakuwa maarufu. Hersi hausiki na umaarufu wa mtu, Ghali wala shida na umaarufu wa mtu, ili mradi Yanga inakwenda. Msora hana shida, ili mradi Yanga inakwenda. Hawana shida na umaarufu wao, tutaka Yanga yao tu. Si mlitaka mnicheke, mlitaka mnicheke mliponitoa, sasa hivi mtaka mnicheke kukosa ubingwa. Angalia yote namwapiga. I promise. I promise. Mimi sijazoea kukaa kwenye timu isiyoshinda. Yanga inakwenda kushinda back to back nyingine 5, jumla zinakuwa 6. Sawa? Na waahidi Mungu akitupa uhai na majaliwa. Zile 10 hawakunielewa, hawana fahamu. 10 zile 4 zao basi, sasa zinakwenda 6 za Young Africans, eh? Sawa eh? Ndio. Kwa hiyo wacheni kusema sema maneno, mkanitayarishia maneno, mkanilisha maneno, mlikuwa mmeniandalia kila aina ya maudhi. Mungu nyie hamjui kama kuna Mungu? Hivi nyie mnadhani Mungu wenu tu? Yaani unawezaje wewe kumwandalia binadamu mwenzio atakukoma huyu? Makala zilikuwa zishanda kuandaliwa. Nao wa michongo nadhani ndio kwa shaka standby na mabisu yao wajua ni chinje. Wapi shekhe? Sisi waja wastara. Wazazi wetu walitemea mate, huji hapa bila kuomba. Sasa Manara kaja tap kanitemea mate. Mama yangu tap kanitemea mate. Na nitaonyesha message ya mama yangu aliyonitumia jana usiku. Uone kwamba sisi ni waja wastara. Nimepokelewa pale na wazee wa Yanga, wamenifanyia dua, hamkuielewa nyie. Hamna ibra. Hamna ibra kujua wao wamepokelewa na madua na wazee. Nyie mkaona ile dua inaenda tu pale. Hamna maskini, mnaona vitu vinaenda tu. Hamkunielewa hata mimi nilipokwenda golini pale. Golile Mayele kapiga. Golile jana Mayele kapiga. Shekhe, huu mpira nyie mnaona kama kazi tunaofanya hivi. Wenyewe sasa mlipokaji mie leo. Sio kwa nauliza aje anacheza namba ngapi? Nacheza namba 28. Nacheza namba 28. Kwa namba ngapi? Nacheza namba 28. Ndio mimi sasa. Nimemaliza hii trailer. Kila wiki nafanya press mpya. Nikipata maneno mapya nawaita. Siachi mpaka msimu ujao uanze. Asanteni kama mna maswali. Kama hamna shekhe basi twendeni. Bana leo.